Ujue thamani ya kitu ni lazima uwe na uhitaji. Huwezi ukakihitaji kitu ambacho hukipendi. Lazima ukihitaji kitu ambacho unakipenda. Katika kitabu cha Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura ya 3 tukianza na mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ni thamani kubwa ambayo Mungu alitupatia sisi, akatuthamini sisi, akatupenda, akamtuma Yesu. Je, sisi ambao alikufa kwa ajili yetu, akatukomboa, akatuthamini, tunamthamini namna gani? Fikiria mwenyewe kwenye akili zako kwamba hivi huyu aliyejitoa akateseka, akapigwa, akasulubiwa, akafanyiwa vitu vya ajabu, mimi namthamini kiasi gani? Kama alijitoa kwa ajili yangu, mimi ninamwamini huyu aliyekufa kwa ajili yako? Unamwamini au unaamini vitu vingine? Sasa ile thamani ambayo alitupa na sisi tunapaswa kumthamini. Kitabu cha Isaya 53 kuanzia mstari wa 4. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hebu fikiria, ni kitu gani kinachokusumbua, kinachokupa shida? Yesu amesema alijitwika masikitiko yetu. Kila sikitiko la aina yoyote ile ambalo unalo moyoni, hilo sio la kwako, hilo ni la Yesu. Lakini shida kubwa ambayo inakuja, watu wanayachukua matatizo yao kama ya kwao. Hayo matatizo, akiwa na tatizo anajua ni ya kwake. Mtu mwingine anaweza kadiriki kutamka kwamba ugonjwa wangu, labda ameugua siku nyingi, unamuuliza unasumbuka na nini? Anakwambia yani mimi na ugonjwa wangu. Tambua kwamba magonjwa yote si ya kwako. Hayo magonjwa ni ya shetani. Magonjwa ni ya shetani. Kwa kawaida Mungu wetu anapenda tuwe wazima, hapendi tuwe wagonjwa, anapenda tuwe na furaha, tuwe na amani, na amesema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Ni wakati wako sasa, ni wakati wako leo. Kitu ambacho kinatushinda mpaka tusimtwike, tuone ni ya kwetu sisi wenyewe, hatumwamini. Hatumwamini Yesu. Tunasoma kama historia, lakini Yesu mwenyewe tumeshamwacha pembeni, tunakuwa tunamsema kwa mdomo tu. Anza kuamini wakati huu, anza kuamini kwamba yupo aliyekufa msalabani kwa ajili yangu.